Inakadiriwa kuwa takribani watu milioni 700 hadi bilioni 1 duniani, ni sawa na asilimia 9.1 hadi asilimia 13 wana shida ya figo. Pia katika nchi yetu, tafiti iliyofanywa, watu wenye tatizo la figo ni takriban asilimia 7 vijijini na asilimia 15 mjini. Hospitali ya Bugando inahudumia wagonjwa wenye changamoto ya figo takriban 400 hadi 600 kwa mwezi. Tumebaini wanawake wengi wanapata changamoto ya figo wakati wa kujifungua kwa kupoteza damu nyingi na kifafa cha mimba. Kina mama hawa wana umri mdogo, hawana uwezo wa kugharamia matibabu haya, na hiki ndicho kilio chetu kikubwa. Tunatamani kuwasaidia wanawake hawa wanaokumbana na changamoto hii. Tukileta ombi letu kwako uweze kutusaidia kulifikisha sehemu husika. Kwa sasa hospitali ina mashine 27 za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo na pia madaktari wabobezi wawili na muuguzi mbobezi mmoja kwa matatizo ya figo, na bado tunahitaji watoa huduma na mashine hizo zaidi, na kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa wenye changamoto za figo. Kauli mbiu ya siku ya figo mwaka huu ni afya ya figo kwa wote, usawa katika kupata huduma bora za kibobezi na matibabu sahihi ya hali ya juu. Hospitali ya Bugando imeendelea kuboresha mazingira na huduma kwa watu wenye changamoto za figo ili kuendana na mahitaji yaliyopo kwenye jamii inayoizunguka. Hii inaendana sambamba na uendelezaji wa taaluma za kibingwa na bingwa bobezi ambazo ni muhimu kukabiliana na ongezeko la wimbi la wagonjwa wa figo. Na vile vile tunapenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutuwezesha sisi wachache, na vile vile kuna ambao tayari wamekwisha kwenda kwenye masomo kwa ajili ya kutambua na kuwa ubingwa na ubingwa bobezi katika fani hii. Tunatarajia kuanza upandikizaji wa figo kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo mwishoni mwa mwaka huu. Hivyo tunaleta ombi hili kwa serikali kupitia kwako mgeni rasmi, tukiamini kuwa kupitia wewe kilio chetu hiki kitasikilizwa.
Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutukutanisha siku ya leo tunapohitimisha maadhimisho ya siku ya figo duniani hapa hospitali ya Rufaa Bugando. Maadhimisho haya ambayo huadhimishwa duniani kote kila ifikapo Machi 14 ya kila mwaka, nimeelezwa ya kuwa hospitali ya Bugando kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na kutambua umuhimu wa siku hii kwa kufanya uchunguzi wa vihatarishi risk factors vya magonjwa ya figo kama sukari, shinikizo la damu, kukojoa protini na damu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani, inaweza kubaini matatizo ya figo kwa wananchi. Pia mmetoa ushauri wa kitaalamu sambamba na kufanya vipimo vya awali, zoezi lililofanyika bila mwananchi kuchangia gharama yoyote. Anawapongeza sana ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ndugu wananchi, tumesikia hapa wanawake wengi wanapata changamoto za figo wakati wa kujifungua kwa kupoteza damu nyingi za kifafa cha mimba. Kutokana na hili, nitoe wito kwenu ndugu zangu wananchi wote, wanawake, wanaume na watoto, tutumie fursa hii adimu na adhimu ya kuchunguza afya zetu na kupata ushauri wa kitaalamu kila wakati, na pale tunaposikia fursa hizi tujitokeze kwa wingi. Tusibaki majumbani wala tusiwaache ndugu zetu, tuwalete wapate huduma stahiki ili kuwaepusha na changamoto za magonjwa ya figo. Ndugu wananchi, tumeelekezwa tatizo la figo ni kubwa na linaathiri maendeleo ya mtu binafsi na familia, jamii na taifa kwa ujumla. Tumesikia inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 700 hadi watu bilioni 1 duniani, sawa na asilimia 3.1 mpaka asilimia 13.4 wana matatizo mbalimbali ya figo. Na pia katika nchi yetu ya Tanzania watu wenye tatizo la figo takriban asilimia 7 vijijini na asilimia 15 mjini. Hii inaonekana ni jinsi gani tatizo hili sasa limeanza kushamiri.
Kwa ukubwa huo wa tatizo, niwapongeze sana hospitali ya Bugando kwa kuendelea kuboresha mazingira na huduma kwa watu wenye changamoto za figo ili kuendana na mahitaji yaliyopo kwenye jamii. Hili linaendana sambamba na juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya katika utendaji wa huduma za kibingwa na huduma za kibingwa na bobezi ambazo ni muhimu katika kukabiliana na ongezeko la wimbi la watu wenye changamoto za figo. Tatizo hilo ambalo linaweza kuzuilika kwa mtindo bora wa maisha na pia matibabu bora. Tunatambua asilimia kubwa ya wananchi wanaopata changamoto za figo hutokana na sababu za uzito mkubwa. Tunaelewana ndugu zanguni? Sababu za uzito uliopitiliza zinasababisha kuleta matatizo ya figo. Uzito huu ambao unakuwa hauna uwiano na mwili. Sawa ndugu zanguni? Najua uzito unaendana na kimo, unaendana na umri, unaendana na jinsi mbalimbali. Kwa hiyo hii inatuhamasisha sana tufanye mazoezi. Lakini vile vile kuto kufanya mazoezi. Wangapi hapa mnafanya mazoezi? Naona mikono miwili tu. Watu hamfanyi mazoezi kabisa. Kijijini watu wanaenda kulima, wanafanya nini? Wanatembea kwa mguu. Lakini sisi tunakaa kwenye gari, kiyoyozi na nini. Tutenge muda maalumu wa kufanya mazoezi. Na hili nafikiri kwa Bugando nafikiri mmeshaanza kwa watumishi. Naona mna mara mbili kwa wiki nafikiri. Mwambia siku moja Okelebe anilete hapa, naona naye ananizungusha zungusha kupitia kwako Dr. Saidi, nafikiri na mimi nitawajoin. Lakini nafikiri itumike kama ni operation sasa ya kuanza kuwapa wananchi uelewa. Sababu katika masaa yote 24 tunayotumia kwa siku, nasikia hata ukitenga nusu saa tu ya mazoezi. Na sio lazima uende kwenye viwanja vya mazoezi, hata nyumbani ukiruka kamba, ukakimbia kimbia ndani ya ukuta pale, basi mambo yanakwenda vizuri. Lakini swala kubwa jingine ni swala la chakula. Ulaji usio kuwa mzuri. Kama mnavyoona sherehe nyingi sasa hivi zina mabuffet. Buffet pale unapitia wali mweupe, unachukua wali pilau, unachukua wali wa njegere, unachukua samaki, unachukua kuku, unachukua nyama, unachukua chapati, unachukua supu, unachukua kila kitu kilichopo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka unamalizia maji na matunda. Sasa hivi vyote ukivila ukavichanganya tumboni, hatujawahi kujua matatizo yake ni yapi. Yaani vikishachanganyikana, yaani majibu yake yanakuwa ni nini? Na ndiyo maana na kweli utaratibu wa chakula kwa kweli umetuwekea katika wakati mgumu sana. Lakini kwa kutumia basi siku hii tujaribu kuona ni chakula gani ambacho ni muhimu kwa mwili wa binadamu. Kama unataka kula kiazi kitamu na maziwa mgando, basi iwe kiazi kitamu na maziwa mgando. Kama ni wali maharage, basi iwe wali maharage. Lakini pia kiwango kiwe kidogo. Sababu nyingine kubwa, mtu anasema mimi silagi sana na kulaga tu mara moja kwa siku, lakini unashangaa mtu kajaza sahani ambayo alikuwa anatakiwa ale mara mbili kwa siku, anaila mara moja. Kwa hiyo hiyo na yenyewe pia imekuwa ni chanzo ambacho kinasababisha uwepo wa ugonjwa wa figo. Lakini vile vile hapa kuna unywaji wa pombe kupita kiasi, na hili sana sana linaenda kwa sisi wa baba, na yenyewe pia sio nzuri kiafya. Lakini pia na uvutaji wa sigara kupita kiasi, na yenyewe pia imetajwa kuwa ni vyanzo vinavyosababisha uwepo wa ugonjwa wa figo. Hivyo nipende kuwakumbusha kwamba gharama za matibabu haya ni kubwa. Tuendelee kujiunga na mfuko wa bima ya afya, kwani hii imeelekezwa na serikali. Nafikiri serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imesikia na mswada umekwenda bungeni na bunge nafikiri imeshapitisha na bado nafikiri taratibu zinaendelea. Lakini tofauti na hayo, tayari serikali imeshatoa utaratibu kwamba gharama za kutibiwa kila siku, ukifika hapa Bugando, kwa watu ambao mmeshawahi kuuguza mtaona kwamba ukiingia hapa ndani tu pale mapokezi, kabla hujamaliza nusu saa nafikiri milioni 1 inaweza ikawa imekatika. Ni kweli uongo? Lakini unapokuwa tayari una bima ya afya, zile huduma zote ambazo zinakava kwenye bima basi unaweza ukazipata. Kwa hiyo wito wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ni kuhakikisha kwamba tuendelee kuliunga zoezi hili mkono la serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wananchi wote tunapata bima ya afya. Hivyo basi tupende kuwapongeza kwa hatua za matarajio ya kuanza upandikizaji wa figo, ndugu daktari na mkurugenzi mkuu. Kwa kweli kama huduma hii itaanza kutolewa Bugando, bali itaondoa adha kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini vile vile kwa wananchi wanaozunguka mkoa wa Mwanza, tukimaanisha kanda ya Ziwa, lakini vile vile nafikiri hata nchi jirani za Burundi, Kongo, Uganda wanaweza wakaja hapa Bugando kwa ajili ya kupata huduma hii. Mwisho kabisa, tupende kutoa shukrani za dhati kwa wanahabari wote na vyombo vya habari mliopo. Endeleeni kuimarisha umma, kuwahabarisha, kuhakikisha kwamba haya yote yaliyoandikwa hapa na yale yote ambayo ameyatoa daktari basi yanawafikia wananchi ili na wao waweze kuelimika na hatimaye kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu hii ili wote kwa pamoja tuweze kusonga mbele, tuendelee kuijenga nchi yetu na hatimaye kuifanya Tanzania mama kuwa ndio nchi pekee ambayo ina maendeleo ya watu pamoja na mali.
Mimi nimepewa kazi moja ya kusema neno la shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwa niaba ya Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando na Chuo Kikuu CUHAS tunakushukuru sana kwa ujio wako, lakini kwa kuja kuungana nasi kwenye hili tukio letu la kutoa huduma kwa wananchi ambao tunalazimisha leo siku ya figo duniani. Tunasema sisi kama hospitali tuko pamoja na serikali, lakini pamoja na chama. Na tunasema yote haya tukitoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika hospitali yetu katika nyanja mbalimbali za matibabu, zikiwemo huduma mbalimbali na sehemu za kutolea huduma. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuungana na taasisi yetu katika kuhakikisha tunatoa huduma ambazo ni stahiki kwa wananchi wetu wa kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana sana sana, na tuendelee tu kukuombea, lakini pia tufikishie maombi yetu ambayo tumeyatoa kwa ajili ya kuanzisha ili zoezi kwa ajili ya kupandikiza figo. Na kupandikiza figo ndiyo matibabu hasa ya wagonjwa wa figo. Kwa tunaomba utufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba Bugando tunaanza kazi hiyo. Kwa tunaomba uwepo wenu nyie kama chama, lakini pia kama serikali mtuunge mkono hili, na tunaamini hili itakuwa suluhisho ya tatizo hili katika kanda yetu ya Ziwa. Tumeendelea kujitahidi kama hospitali na sisi tumeishia hapo, tunaendelea kuwaomba mtuunge mkono katika hili.